Iko hasa kwenye upande wa vyuo.
Vyuo.
Kwenye vyuo kuna rushwa sana ya ngono kwa mabinti wengi. Wale wa walimu wao huwa wanaomba tendo la ngono ili waweze kuwafaulisha masomo yao.
Rushwa ya ngono ninavyoelewa mimi, upande mwingine mashuleni.
Ndio.
Shuleni unaweza ukaenda mwalimu akakwambia nataka nikupe majibu. Majibu yale tufanye tendo la ngono ili nikupe majibu. Kwa hiyo ndio hivyo ninavyoelewa mimi kwa ufupi.
Yaani hapa pana ishu ya ngono chafu sana. Yaani mtu haingii kupata kazi mpaka atoe rushwa ya ngono hapa.
Pale tu
Kwa hivyo hapa kina mama, yani tunateseka sana sana, tunatumika sana sana. Kwa hiyo rushwa ya ngono kwa mimi tu imefikia huku.
Kuna mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha geography, alihitaji madaftari aina ya counter book, lakini kwa sababu mimi sikuwa na counter book, nilikuwa na daftari la kawaida la karatasi 40. Akawa analazimisha nifanye naye rushwa ya ngono ili aniruhusu niendelee kutumia lile daftari. Kiukweli nilipata wakati mgumu sana. Nyumbani sikuwahi kuwaambia hata siku moja.
Sasa
Mama yangu mwenyewe ndio kwanza leo anasikia, huyo alovaa miwani hapo.
mama yangu mzazi,
Kwa bahati nzuri niliweza kujisimamia.
safi kabisa,
Nilimkataa mara nyingi sana, ila nilipata shida ya adhabu kila siku, na kila mtu aliyekuwa akikutwa pamoja na mimi kwenye lile kundi alikuwa anapata adhabu.
kila siku kichurachura,
Sio kichurachura tu, hata kukaa juani mkiwa mmenyoosha miguu. Nimepata shida kwa muda mrefu. Nilikuja kukombolewa na binti mmoja alimkubali yule mwalimu, na mimi ndipo nilipopumzikia hapo mpaka leo.
Nasikia uchungu kwa sababu nimempeleka pale binti yangu kwa ajili ya kusoma, alafu badala ya kwenda pale kupata elimu ile ambayo mimi nitegemea ipate, bado anakwenda anaomba rushwa ya ngono. Kweli nimesikitika sana nilipomsikia, japo miaka yote alikuwa hajasema, lakini najua labda kosa sisi wazazi wakati mwingine hatui karibu na mabinti zetu, kwa sababu mimi nilikuwa mkali sana. Nafikiri hilo ndio lilifanya ashindwe niambia.
hata kukwambia
Lakini hata hivyo binti yangu tena watatu nimepata naye shida sana kwenye kitu hicho, alipata sana tatizo hilo.
ya kuumbwa.
Lakini sasa yeye ilikwenda mahali nikaona mtoto bwana anazidi kunyonya sana, ilibidi niweze kumuuliza. Kwa kweli akaliweka wazi. Sasa kama tunavyosema kwamba hatujui ni wapi pa kwenda, nilishindwa kujua wapi pa kwenda, nikarudi pale pale shuleni. Baada ya kuanza kuongea na walimu wa chini, baadaye ikabidi niende kwa sista. Lakini hata hivyo kwa kweli sikupata ule msaada ambao niliweza kuhitaji, sababu mara ya mwisho sista tu akamwambia, wewe ukiona wewe mwalimu anazidi kukusumbua, wewe mpuuze tu. Na alifikia mahali akawa amemtoa kwenye somo lake kwamba ukiniona mimi naingia tupishane mlangoni. Yeye alikuwa ni mwalimu wa biology. Kwamba binti yangu kwamba ndio nalipa tena ada kubwa sana, milioni na kitu.
Mwalimu anamwambia mwanafunzi wako, mwanao, na ada unalipa,
Akasema ukimwona anaingia wewe toka, alafu baadaye utafute mwalimu mwingine akufundishe hilo somo.
toka
Kwa kweli hicho kitu kiliniuma sana, lakini aliendelea hivyo mpaka akafanya ule mtihani wa form 2. Alipofanya mtihani wa form 2 alipata division 1, ila katika somo la physics ilimwangusha asiweze labda kuendelea katika masomo ya sayansi. Alipata D. Pamoja kwamba niliona kwamba angeweza kwenda kama hesabu alipata D. Lakini yule mwalimu alifanya figisu figisu na akawa anaendelea kumfuatilia kwamba wewe usiponisikiliza mimi utaenda kusoma masomo ya arts. Na kweli mpaka dakika za mwisho aliingia kwenye arts. Basi kwa kweli iliniuma sana, ndio maana nasema kwamba inauma kama mzazi, inauma unapompeleka pale binti yako kwa kulipa pesa nyingi, sio kwamba una hela, ila unajinyima vitu vingi ili mwanao akapate ile elimu uliyotaka aipate, apate elimu bora na sio bora elimu. Alafu anafika pale mwanao anakwenda pale anashindwa kwenda kwa sababu mwalimu anataka rushwa ya ngono, kwamba usipokubali basi ni somo langu toka.
ngono.